Mambo mama.
Unaitwa nani?
Naita Jacqueline Bahati.
Eske utaweza tuambia gisi mai ilifika hapa na mvula ilianza saa ngapi?
Mai ilifika hapa mlupango kapasula, manake kajimwanga kabisa manyumba yote, tukaanza tosha tosha mai na watoto tukawatosha tukawacha hapa pembeni.
Pole sana mama. Sasa hakuna vitu iliharibika vya mingi?
Vitu viliharibika, manguo, mashakoshi, manguo ya watoto yote na yetu na vitu vyote manyumba iliharibika. Juma ili jimwange imo sana.
Pole sana mama. Eske ni hapa tu kwako ama ni ingine fasi?
Na ingine fasi hizi malupango hapo chini pote.
Vraiment mama, pole sana sana. Si tunaona mai vraiment atake lupango mzima. Pole sana. Hivi watoto wanaenda?
Watoto tulibakimbiza kimbiza hapa kuitaji, njo tulikimbiza kimbiza watoto tukabakimbiza kwanza pale, njo gisi tuliona watoto walishakuwa mumai ya mingi sana.
Okay mama, asante.
Asante na weye.
Wow. Bama batata ene muchangele AC Company TV na ine nikiwochiwa Asumani Rosha bamanga ondiwo chine kaka mjomba ine nile mtangazaji wa AC Company TV na hivi wa kaka mjomba kwanza wewe ni nani? Eli sawa nsenge mwavyo emanga sana.
Jambo,
Unaweza kujitambulisha?
mimi ni Lumu Rugehuza, chef de quartier wa Kakombe.
Asante baba, hatujui kwa swala hili unawazia nini ama unaweza ukawajuza watu kitu gani?
Mimi kwa leo, kufuatana na mvula ambayo imenyesha, nimeona kwamba tuko na Mungu mzima Kakombe, na kwetu alikuwa msaada, kwa sababu maji yote ilikuwa ilielekezwa kwetu Kakombe, lakini mwenyewe akapasua karibu njia mbili tatu, akapita kwa pale kwenye mashini ilichimba na akateremuka, na hivi tuko sawa, hatuna madhara yote ile.
Asante sana baba. Asa walikuwa wakikarabati ngambo ya kule na hapa ambapo maji ilikuwa napita tunaona mawe yako mengi kabisa hapa juu. Hatujui unawazia nini kwa haya mawe na kuambia wakaaji wa Kakombe kitu gani?
Bo, ninasema kwa wakaji ya Kakombe, yeyote tutakaye kamata na lijiwe na yenye ameshaweka kunyumba kwake, yote tutaenda kuyaweka, tutaenda kuyachukua, kwa sababu tunatamani kuweka majiwe kwenye gabio ambazo meriri tupatia, kwa sababu zilikuwa zikichungwa kule kumeri, ambazo zembe zembe alikuwa alibeba kule, na tulikuwa deja tumesha alika watu kwamba tusombe majiwe tuziweke fasi moja ili tukaziweke kwenye magabio, na ni okazio sasa ya kuzikusanya sasa na kuziweka kwenye magabio.
Asante sana baba, tulikuwa tunataka kukuuliza ingine swali. Haya, hapa walikuwa wakikarabati mto Mlongo ngambo ya kule, na huku walikuwa wakireserve kusema kwamba watakapomaliza kule ndipo wataweza kufungulia maji ili yapite kule. Hatujui kwa swala hili ambayo maji yamejiamulia yenyewe kupita na ngambo pasi walikuwa na karabati, wataendelea ama hapana?
Ndiyo, ni lazima waendelee kwa sababu walikuwa hayamaliza ngambo za huko Kakombe. Tulikuwa tunachunga kwamba watatobola kwanza kufika Mkilalo, baadaye ndio wanageuka ngambo ya huko Kakombe. Na tunachunga Honorable Ministre Rubota, kwa kweli alifanya kazi na Mungu amubariki kwa kazi ambazo alifanya. Alitusaidia hivi hatungelikuwa kufuatana na hii hali ya mvula. Na tena tunachunga atutafutie ingine mashini kama hii inaharibika lote, atafute ingine mashini kuza skreri au fasi ingine ili aweze tena kumalizia kazi ambazo alikuwa ameshaanza. Ni lazima amalizie kazi, ajikaze kabisa amalizie kazi. Kwa ngambo za huko Kakombe tungali tunachunga mashine imalizie nayo kazi. Ndiyo, na inasema kisante kwake Mheshimiwa Ministri Rubota, Mungu aendelee kumbariki kwa kazi ambazo alifanya kwetu.
Kufuatana na hayo yote, mpendwa mtazamaji wa AC Company TV, tunasema shukrani. Tulikuwa na chef de quartier, ila tungependa kumuuliza baba, una la kuongeza?
Ndiyo, siwezi kulikosa. Nitasema kwamba hata pia ijapokuwa tunaweza kusanya hizi majiwe, haziwezi kutosha kumagabio kwa nguvu zetu wenyewe. Watu hawawezi kuona majiwe zenye zitaenea magabio, lakini inayo tumaini kwamba batatusaidia pia, batapiga milango milango ili batusaidie na beni karibu ngapi zenye tunaweza kuongeza kuweka magabio ili tuweze kujisaidia, si kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi kuzipata, Hata tunaweza kutosha au maiwe mdogo mdogo mwenye kuwa yulu hawezi kufunga magabio sawa gabio 100, gabio 200 haziwezi kueneza. Basi hiyo ndio ilikuwa ya kuongeza, na tunasema asante kwa kweli, tunasubiria mashine kwa hamu kubwa ili kuze kutumalizia. Asante.
Asante sana baba, tushukrani.
Ndiyo.